Hujambo mwanamichezo mwenzangu, karibu kwenye taarifa imetufikia hivi punde. Nimependa kushare na wewe kukueleza, kukujulisha kile ambacho kinaendelea kuhusiana na uongozi wa klabu ya Young Africans chini ya Rais Engineer Hersi pamoja na mdhamini mkuu wa klabu ya Young Africans SportPesa. Yanga na SportPesa leo wamekizana baada ya SportPesa kutoa taarifa kutoridhishwa na kile ambacho Yanga wamekifanya juzi tarehe 30 kwenye uzinduzi wa jezi. Yanga tarehe 30 katika hoteli ya Serena walizindua jezi zao mpya kwa ajili ya mashindano ya shirikisho barani Afrika, mashindano ambayo yanaenda kutimua vumbi mwezi huu wa pili. Yanga atakuwa na mchezo wake wa kwanza katika mwezi huu wa pili dhidi ya Bamako ya Mali ambayo watacheza tarehe 12 ya mwezi wa pili kule nchini Mali. Juzi tarehe 30 walizindua jezi zao mpya kwa ajili ya mashindano ya kimataifa. Kama tunavyofahamu, unapoingia kwenye group stage Afrika, maanake ya CAF iwe Champions League ama shirikisho, hautakiwi kuvaa mdhamini wa betting kwa sababu ya haki ya kimatangazo na kiudhamini kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. CAF kwenye mashindano hayo yote mawili kwa maana ya klabu bingwa na shirikisho wamekuwa wakimtumia mdhamini mkuu kuwa ni betting ambaye anafahamika kama one betting, 1x betting ambaye ndio mdhamini mkuu wa mashindano hayo. Kwa hiyo ikiwa wewe unavaa jezi ama unamdhamini ni betting, huruhusiwi kuwa naye, la sivyo inabidi utafute mdhamini mwingine. Tukumbuke kwamba Simba kuna wakati walienda kucheza mashindano ya CAF ikiwa kwenye kifua chao, kwa maana ya jezi yao mbele ikiwa haina jina lolote, lakini msimu unaofuata Simba walibadilisha kutoka SportPesa na kuingia kwenye Visit Tanzania, kitu ambacho kilienda kuwapa faida kubwa sana kwenye mashindano ya kimataifa. Sasa turejee kwa Young Africans. Young Africans baada ya uzinduzi wao wa jezi juzi tarehe 30 na jana tarehe 31, manunuzi yalikuwa makubwa sana kwenye maduka yao yote ambayo waliweka kwa ajili ya kuuza jezi. Waliweka kwa ajili ya kuuza jezi na jezi ilinunuliwa kwa kiasi kikubwa sana, na jezi ilikuwa ni shilingi 50,000 na watu walizigombania sana. Lakini leo tarehe 1 SportPesa kupitia mtandao wao wa kijamii wa Instagram waliposti barua ambayo inasomeka hivi. SportPesa wamesema hayo baada ya kuona mambo yameendelea kuwa magumu kwa upande wa Young Africans. Wacha nikusomee barua ya SportPesa inayosema kwamba taarifa kwa umma. SportPesa imesikitishwa sana na uongozi wa Young Africans kwa kukiuka makubaliano yetu ya kimkataba na uzinduzi wa jezi mpya zenye jina la mdhamini mwingine. SportPesa inapenda kuwafahamisha wateja wake na umma kwamba bado ni mdhamini mkuu wa klabu na ina haki ya kipekee kukaa kifuani mwa Yanga kwa miaka ya soka 2022 mpaka 2025. Ombi la Yanga kupata mfadhili mwingine kwa ajili ya hatua inayofuata mashindano ya CAF lilikuwa ni kikiuka makubaliano yetu na kukatisha tamaa sana tulipaswa kwetu SportPesa. Tunafahamu maagizo na sheria za CAF kuhusu utangazaji, ufadhili uliopo na ulikuwa ukitumika kwa kauli mbiu ya Visit Tanzania kuchukua nafasi yetu ili kufuata masharti tuliyohitajika kutoka kwa CAF. Kampeni hii mbadala Visit Tanzania ilifanikiwa kuitengeneza nchi nzima na msimu miwili iliyopita ya CAF, lakini pendekezo letu lilikataliwa kwa kuwa klabu ilikuwa tayari imeamua kuuza haki hizi bila kujali masharti ya kimkataba iliyopo kati ya SportPesa na Young Africans. Manake Young Africans waliambiwa na SportPesa, kama mnataka kuvaa mdhamini basi mnatakiwa kumvaa Visit Tanzania, lakini Yanga wao walikataa kumvaa Visit Tanzania kwa maana ya kuona kwamba Visit Tanzania hawatoi hela, lakini pia Visit Tanzania ni kama unautangaza utalii wa ndani. Lakini haya ambao ni mdhamini mkuu wa Yanga kwenye mashindano ya shirikisho barani Afrika ametoa kitita cha bilioni 1.5 ambacho ndicho Yanga wamekubali kumweka kifuani. Kwa hiyo SportPesa amekathirishwa na ameuzika sana kuona Young Africans wameshindwa kufuata yale makubaliano yao ya kwenye mkataba. Kama tunavyofahamu Yanga na SportPesa wana makubaliano yao ambao walisaini pale katika hoteli ya Johari Rotana ambayo mkataba wao unakwenda kuisha mwaka 2025. Kwa hiyo Yanga hawataruhusiwa kuvaa mdhamini yote kwenye ligi kuu mpaka pale 2025 itapomalizika mkataba wake dhidi ya SportPesa. SportPesa wamepigia kelele kuhusiana na Visit Tanzania kwa sababu SportPesa waliongeza nguvu kubwa sana kuwashawishi CAF ili kuweza kuwaruhusu Visit Tanzania kukaa kifuani. Visit Tanzania kwa miaka miwili ilikuwa ikitumika na Simba Sports Club kwenye mashindano ya shirikisho na CAF Champions League kama ni sehemu ya utalii wa ndani. Kwa hiyo SportPesa walioambia Yanga kama mnataka Kumtafuta mdhamini, basi mnatakiwa kumtafuta Visit Tanzania kwa sababu ni watu ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo Yanga wao wakaona Visit Tanzania hela yao ni ndogo, lakini pia waliangalia maslahi zaidi, wakaamua kwenda kutafuta pesa nyingi sana kwa club, kwa mdhamini haya ambaye ametoa kitita cha bilioni 1.5. Kama tunavyofahamu, SportPesa na Visit Tanzania wamekuwa wakifanya kazi kwa pamoja kwa muda mrefu sana, wakiwa kama wadhamini, lakini pia wakiwa kama watu ambao wanasaidia mpira wetu wa Tanzania. Tunafahamu Yanga wao hii ndio kwa mara yao ya kwanza baada ya muda mrefu sana kushiriki kwenye hatua ya makundi tokea 2017. Ilipita muda mrefu sana, lakini sasa hivi ndio wapo kwenye makundi ya shirikisho. Kwa hiyo ya SportPesa wao hawaridhishwi na mdhamini mpya amekaa kifuani, lakini pia wamesema wataenda mbali zaidi kufuata sheria na kufuata taratibu ili Young Africans wafuate zile kanuni za kimkataba na masharti yalikuwepo kwenye mkataba. Young Africans wao wamekaa kimya, hawajasema chochote mpaka sasa, huku jezi zao zikiwa zinaendelea kuuzwa, zikiwa zinaendelea kununuliwa kila sehemu, na kila Mtanzania, kila mwana Yanga amekuwa tayari ameshazipata jezi hizo za Young Africans. Tukumbuke SportPesa walikuwa tayari wameshatengeneza jezi mpya ambazo zitakuwa na mdhamini Visit Tanzania, jezi ambazo zilitakiwa kuzinduliwa leo tarehe 1, lakini Yanga juzi tarehe 30 wao walitanguliza mzigo wao mbele kwa kuzindua jezi zao mpya, kitu ambacho kimewapelekea kuwasikitisha na kuwakatisha tamaa SportPesa. SportPesa wamesema hawatokubali na wataenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba wanapata haki yao ya kimkataba kuhusiana na kile ambacho kimeendelea kwenye klabu ya Young Africans. Tusubiri Young Africans watasemaje kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea, tusubiri tuone. Lakini Yanga wao tayari wameshatoa jezi na tayari wanajiandaa na mashindano ya kimataifa. Yanga watakuwa na mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu dhidi ya Namungo FC. Baada ya hapo wataianza safari ya kuelekea Mali kule Bamako kwenda kutafuta alama tatu za kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga watacheza mchezo wao miwili nje, watacheza dhidi ya Mali, watacheza dhidi ya wa Tunisia, alafu watarejea dhidi ya TP Englebert Mazembe katika uwanja wao wa nyumbani wa Benjamin Mkapa kuhakikisha wanatafuta alama tatu ili kupata alama 9 za nyumbani na kuhakikisha kwamba wanasonga mbele kwenye hatua inayofuata ya mashindano haya ya shirikisho barani Afrika. Wanachama na mashabiki wa Yanga wote jana walifurahia jezi, kila mmoja aliongea kwa namna yake. Kuna wengine walisifia jezi za njano ni nzuri, wengine walisifia jezi za dark blue ni nzuri, wengine jezi za kijani ni nzuri, lakini yote kwa yote tusubiri tuone nani anaenda kuamua hiki, nani atashinda hii kesi, Yanga ama SportPesa. Tusubiri ama watakaa mezani na kuweza kuamaliza kile ambacho kinaendelea baina yao, Yanga dhidi ya SportPesa. Mimi naitwa Ali, nikukaribishe siku nyingine, endelea kuwa ni mwanafamilia wetu siku baada ya siku. Asante kwa timu yako, asante kwa kunisikiliza.